Kisha Mr. Salumu akauliza, mke wangu unasemaje? Barbara akageuka kumtazama mume wake kwa macho makali huku amekunja sura na kumuuliza.
Nauliza hivi, leo hii mahakamani kwenye kesi ya Sweet Pili ulifata nini?
Mr. Salumu akanyamaza kimya huku akitafakari. Ah, amejuaje huyu? Amejuaje kwamba mimi nilikwenda kwenye kesi ya Sweet Pili? Mbona sikutaka ajue chochote kwa sasa mpaka pale nitakapokamilisha kumtoa Sweet Pili katika kesi? Lengo langu lilikuwa ni kumtoa kwanza Sweet Pili kwenye sakata hili, ndipo nimweleze ukweli. Baada ya Mr. Salumu kutafakari hivyo, ndipo akajikoresha na kumjibu. Niliona nipite tu mara moja kwenda kujua kesi yake inaendeleaje. Barbara akasema.
Ulitaka kujua kesi yake inaendeleaje ili iweje? Yule si ex wife wako, hahusiani na wewe kwa lolote lile, sio mume wake wala sio rafiki yako, au bado unampenda?
Mr. Salumu akamsogelea mke wake na kumshika mabegani huku akimwambia, haina maana hiyo mke wangu, na ukumbuke kuwa kuachana sio vita, yule ni mke wangu, lakini pia katika majina yake kuna majina yangu pale. Barbara akamjibu.
Hata kama katika jina lake kuna majina yako, lakini sio sababu ya wewe kwenda pale. Kikweli sijapenda, kwa sababu sikutaka ukaribu wako wewe na yule mwanamke, si unaelewa? Yaani siutaki, kwamba kwa ufupi tu, siutaki ukaribu wako na yule mwanamke mchafu mwenye kila tabia za ajabu mbaya hapa mjini.
Mr. Salumu akasema, okay, basi nimekuelewa mke wangu, naomba usipandishe presha bure ukamsumbua mtoto wangu tumboni. Nina akili nimekosa na haitojirudia tena. Barbara akamtazama mume wake kwa macho makali, alafu Mr. Salumu akamuuliza kwa sauti ya kubembeleza, hivi kwanza leo umetoka ofisini saa ngapi? Barbara akamjibu.
Nilitoka mapema tangu mchana kwa sababu nilipigwa simu na mtu nikaambiwa kwamba Emmanuel amepata ajali ya gari. Hivyo ikabidi niende Bunju kumchukua, nimemhamishia Aga Khan.
Mr. Salumu akasema, du, I say, poleni, lakini vipi anaendeleaje? Barbara akamjibu.
Kiukweli hali yake sio nzuri. Amepoteza damu nyingi. Pia amevunjika mguu wa kushoto, mkono wa kushoto na shingo.
Mr. Salumu akashtuka na kuuliza, hey, basi kumbe ajali ilikuwa kubwa eh? Barbara akamjibu.
Ya, ilikuwa ni kubwa, maana nimeona hata gari lake halifai tena. Yaani ile ndio limekufa kabisa, sio la kutengenezwa. Kwa hiyo ndio nikaona nisimamie matibabu yake, akawekewa damu na matibabu mengine yanaendelea usiku huu.
Mr. Salumu akasikitika na kuendelea kubadili nguo, huku Barbara akaelekea jikoni kuangalia kama Salama alishaweka kila kitu mezani. Siku ya pili asubuhi, Mr. Salumu na Barbara walipita Aga Khan hospitali kumuona Emmanuel, na ndipo kila mmoja akaelekea ofisini kwake. Muda huo Mariamu akawa anamfunga tai vizuri mume wake, huku akimwambia,
Kwa hiyo sasa Hiyo dina unayotaka kunitoa mume wangu, ina maana gari yangu iendelee kubaki ofisini wakati na wiki mbili haijawashwa.
Yusha akamjibu, sasa kwani hilo ni tatizo bebi? Wewe ukifika nenda kaiwashe, alafu iache kama kwa dakika kadhaa hivi, basi inatosha. Alafu sasa ndo nakumbuka ujue, laiti kama ningejua kipindi kile ambacho gari yangu imeharibika, si ningekuwa natumia gari yako. Mariamu akamjibu.
Nashangaa kwa nini haukufanya hivyo, na hiyo yote ni kwa sababu haukunijulisha kuwa gari yako imeharibika. Laiti kama ungekuwa umeniambia, ningeliwaza hilo jambo la kwenda kukuambia ukachukua gari langu ofisini utumie.
Yusha akasema, haya basi mke wangu, beba pochi tuondoke, tunazidi kuchelewa hapa. Mariamu akachukua pochi yake akaongozana na mume wake kuingia kwenye gari moja kwa moja hadi nyumbani kwa Bi Grace, ambako Yusha aliishia kumsalimia mkwe wake na kumwaga kuwa anawahi ofisini. Hivyo mke wake alibaki pale, alafu Yusha akaondoka kuelekea ofisini kwao, huku ikiwa anaongea na Madam Safina kwenye simu. Baada ya Yusha kuondoka, ndipo Mariamu aliita Uber ambayo iliwachukua yeye pamoja na Bi Grace wakaelekea kwenye hospitali ya Muhimbili kwenda kumuona Jeni. Ilipofika jioni, wakati Madam Safina yupo kwenye foleni anarudi nyumbani kwake, ndipo simu yake ikaanza kuita, na alipotazama akaona anapigiwa na Yusha. Hivyo Madam Safina alitabasamu na kujikohoresha kwa ajili ya kuweka sauti vizuri, kisha akapokea simu huku akiongea kwa sauti legevu.
Hello Mr. Handsome.
Ghafla Madam Safina akashtuka baada ya kusikia sauti isiyokuwa ya Yusha ikisema, samahani dada, mimi ni daktari hapa hospitali ya Mwananyamala. Tumekuta namba yako katika simu ya mgonjwa ambaye amefikishwa hapa hospitalini baada ya kupata ajali ya gari. Sasa sijui wewe ni nani kwake? Madam Safina alishtuka na kusema,
Dokta, hebu subiri kwanza. Subiri nije hapo hapo.
Kisha akakata simu, alafu akasubiri taa za barabarani ziliporuhusu magari kuondoka. Ndipo yeye akaenda kugeuza gari akaanza kuelekea kwenye hospitali ya Mwananyamala ambako alifuatilia matibabu ya awali, kisha akamhamisha kumpeleka kwenye hospitali ya Aga Khan. Muda huo Mariamu na Bi Grace wapo wodini wanambembeleza Jeni alale. Ndipo simu ya Mariamu ikaanza kuita, na alipotazama akaona kuwa anapigiwa na namba ngeni. Ikabidi apokee, kisha akasikia sauti ya msichana akimsalimia, alafu akasema,
Hapa unaongea na sekretari kutoka BBQ Beauty Product Company. Bila shaka naongea na Mrs. Yusha, si ndio?
Mariamu akamjibu.
Ya, ndio mimi.
Yule sekretari akasema,
Sasa bosi ameniomba nikupigie simu kukujulisha kuwa mume wako amelazwa katika hospitali ya Aga Khan, alipata ajali ya gari.
Mariamu akashtuka, kisha akakata simu na kuchukua mkoba wake, huku akisema katika hali ya kuchanganyikiwa, Mama, mume wangu amepata ajali yuko hospitali. Bi Grace akabeba mkoba wake huku akisema, Mungu wangu, twende tuondoke, twende, huyu Jeni kashalala hapa.
Kisha Bi Grace akamfunika Jeni vizuri, ndipo akaondoka pamoja na Mariamu, wakaelekea katika gari na kuanza kuondoka, ambapo getini walipishana na gari la Nancy likiwa ndo linaingia hospitalini hapo. Moja kwa moja likaenda mpaka parking. Kisha wakateremka Nancy na Evelyn huku akipiga stori, wakaelekea mpaka katika chumba cha ICU alicholazwa Farahani, ambapo ghafla Nancy na Evelyn kila mmoja alishtuka, ikiwa ni baada ya Farahani kuona hayupo pale kitandani na wala hakuna shuka. Hapo ndipo Nancy alipoanza kutetemeka mwili mzima, huku Evelyn akadondokwa na pochi chini ikiwa amechanganyikiwa kupita kiasi. Sugar Mama.
Sugar